Tanzania oye! Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mnatoa support sana katika taifa letu, hususan katika timu ya taifa. Mtanisamehe kidogo sauti imeondoka kwa sababu nilikuwa kwenye safari. Nimerudi leo alfajiri, lakini nikasema hapana, hakuna kusinzia. Tutaingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tunakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Star. Niwaambie siri moja tu. Moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania? Tuwapongeze sana chama cha mpira. Wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania. Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita. Una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania, kwa sababu uzalendo wa kweli unapatikana katika timu ya taifa. Na hii mechi inahitaji mashabiki. Hii mechi inahitaji Watanzania. Leo Tanzania hapa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa watu wangapi? 60,000. Maana yake tukaamua kujitoa wana Dar es Salaam 25% tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, na naamini hilo linafanyaje? Linawezekana. Tuna deni kubwa kwa wachezaji. Jana mmeshuhudia namna ambavyo wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wafanyaje? Walivyo support, walivyo spirit. Ili spirit yao iongezeke ya kupambana, lazima twendeni tukawape support katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana Wakongo walijaa, lakini kujaa kwao wachezaji wetu walipambana kuonyesha namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kupambana na wanaweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watake wasitake, Wakongo watakaa. Iwe mchana watakaa, iwe usiku watakaa, iwe na mvua watakaa, iwe na jua watakaa. Kama Wakongo watagusa ardhi ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watavuta hewa ya kwetu. Hawana sababu Wakongo kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Labda wasije.
Guys, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa inshallah, kiingilio 2000. Asante sana.